Kwanza, toa notion ya kusema mwanamke akipata ujauzito anabadilika tabia. Unatakiwa uelewe kwamba mwanamke anabeba mimba kwa 3% peke yake na 97% anayebeba mimba ni mwanaume. Hiyo kwanza unatakiwa uielewe na itakushangaza kwa sababu hukuwahi kujua. Mabadiliko ya kitabia hayapatikani kwa mwanamke peke yake, hata mwanaume aliyetungisha ule ujauzito naye anabadilika tabia na mfumo wake wa mwili. Na wanaume wengine ambao ni most reactive wanapata hisia sawa, nao wanaweza pia wakatapika, wakafeel kichefuchefu, wakachukia watu, wakawa wakali. Kwa mabadiliko sio tu kwa mwanamke, hapana, hata mwanaume anabadilika. Kwa hiyo usipate mimba alafu ukataka kulelewa na mume wako kwa namna ya kwamba wewe una mimba. Hapana. Unapaswa kutambua kwamba nyote wawili mmebeba ule ujauzito na nyote wawili tabia zenu zimebadilika. And then sasa ni kipindi ambacho mnatakiwa ku up, lakini asilimia kubwa anayebeba mimba, anayebeba ujauzito ni mwanaume, kwa sababu mwanaume anabeba 97% na mwanamke anabeba 3% tu. 3% hizo zimekuwa zimegawanywa kwenye upande wa kujifungua na upande wa kubeba mtoto ndani ya tumbo lake. Hizo ni 3%. Lakini version na mfumo, energy kubwa, yani energy kubwa ambayo ni 97% ya kile kiumbe anakuwa amebeba mwanaume mwenyewe. Na ndio maana hata binti akitoa mimba anayewajibika ni mwanaume, yani anayeumia ni mwanaume, sio mwanamke. Au mwanamke akizaa anayeumia ni mwanaume. Unaweza ukachukulia tu mfano halisi, mwanamke akibeba ujauzito, utendaji kazi wa mwanaume kama alikuwa ni mtu wa mazoezi anajikuta hawezi kuperform accurately, lakini soon baada ya mwanamke kujifungua, basi mwanaume anaweza kurejea katika hali yake akaperform mazoezi na vitu vingine 100% kama alivyokuwa akiperform mwanzoni. Nini kilikuwa kinamfanya anashindwa kuperform? Kwa sababu ana percentage ya ujauzito ule ndani yake. Ana percentage na ndo hapa hata maandiko yamewaeleza kwamba unahitaji macho ya roho, sio macho ya nyama. Maanake katika macho ya nyama physically utaona kabisa mbeba mimba na matatizo yote na majukumu yote ya mimba ni mwanamke, lakini katika macho ya roho utaona kabisa kwamba anayebeba mimba kwa kiwango cha 97% kama nilivyoeleza ni mwanaume. Kondo. Hivyo kwa mwanamke hataki kutake as an opportunity ya kusema kwamba yeye ana changes kwa